Ninafurahia sana. Nawapongeza kwa kazi njema ambayo mmefanya na kwa bidii yenu. Unajua kusoma ni kujitoa na mmejitolea, na ndio maana leo tuko hapa kuwasherehekea. Si wamefanya kazi njema? Basi tuwapigie makofi kwa jina la Yesu. Amen. Pongezi sana kwa sababu ya kujitoa na kwa sababu ya kukubali kusoma. Leo mimi ningependa tu kuchukua nafasi hiyo kuwaleteeni mkubwa wetu shuleni, na kwa sababu yuko, singependa kunena maneno mengi. Akichukua nafasi hiyo atatuletea neno na kisha ataendelea na kazi ambayo anaijua sana ya kuwatunuku wanafunzi hawa ambao wamekuwa wakisoma kuwatunuku vyeti vyao. Kwa hivyo ningependa tu tusimame tuweze kupokea mtumishi wa Bwana katika jina la Yesu kwa furaha. Praise the Lord. Nataka tuombe kwanza kisha tukaweze kumpokea ili akaweze kutuletea neno la Bwana na kisha akaweze kuendelea na kazi iliyo mbele zake. Je, tuko tayari? Are we ready? Mungu Baba, tunakushukuru kwa sababu ya mtumishi wako. Tunaomba neema yako iwe juu yake anapoendelea na kazi iliyo mbele zake. Funike kwa wingu la utukufu na nguvu zako na umuongoze. Nasi Bwana tunafungua mioyo yetu hasa tunapopokea neno lako kupitia kwake. Acha nene na mioyo yetu kulingana na mapenzi yako. Kwa jina la Yesu tumeomba na kuamini. Amen. So tuweke mikono yetu pamoja tumkaribishe daktari kwa jina la Yesu, shangwe na vigelegele.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Naweza kuketi tafadhali, ili kwamba tuweze kutulia uweponi mwake Mungu tunapomsikiliza jinsi ama vile ambavyo amekusudia kunena pamoja nasi siku ya leo. Bwana asifiwe sana. Niruhusu nianze katika hali ya kumshukuru Bwana sababu ya neema yake kuu, na nimshukuru pia sababu ya upendo wake, nimshukuru sababu ya ulinzi na kibali ambacho amenipa kuweza kufika mahali hapa leo hii. Imegharimu neema yake Mungu. Bwana asifiwe sana. Nakumbuka jana usiku niliongea na Bishop, nilikuwa na challenge wakati ambapo nimetoka nyumbani, nimesafiri jana kutoka Bungoma. Nilianza safari nilikuwa nimechelewa kidogo sababu ya majukumu mengi, but nikaribia kufika Nakuru town, my car broke down na nilikuwa kwa highway.